Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti hii inahusu masuala ya lishe, ambapo mkuu wa mkoa wa Lindi Bi Zainab Telek amesema miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kuashiria udumavu na kutokuwa na lishe bora ni pamoja na kutokuwa na maamuzi na kushindwa kufanya kazi kwa wakati. Akiwasilisha wasilisho lake la lishe katika mkutano wa tathmini ya utekelezaji wa mkataba wa lishe nchini uliofanyika wilaya ya Kahama mkoa wa Shinyanga, ameongeza kwa kusema elimu ya lishe inatakiwa kutiliwa mkazo hasa kwa watoto mashuleni, akina mama wajawazito na waliojifungua pindi wanapokwenda kliniki. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Batrida Buriani amesisitiza mashuleni kuwepo kwa wapishi maalum wanaoweza kuandaa chakula kwa ajili ya watoto badala ya kazi hiyo kufanywa na walimu. Jina langu ni Malongo Mbeho.
Kwa sababu hapa tunayemwangalia ni mtoto. Mtoto azaliwe akiwa na akili yake imekaa sawa sawa. Mtoto wetu azaliwe akiwa ni material ya kwenda darasani na kutoka mbele aendelee na maisha yake. Lakini mtoto huyu ndiye kiongozi tunayemwandaa. Tunamwandaaje? Kama tutakuwa na viongozi wenye udumavu, faili linakaa mezani mwezi, hatoi maamuzi. Anazunguka nalo, anafungua ukurasa huu, anafungua ukurasa ule, hatoi maamuzi. Wakati kiongozi anatakiwa atoe maamuzi kwa wakati sahihi na maamuzi sahihi. Bila lishe imara hatuwezi kuwa na watu imara. Na ndio maana siku hizi watu wakikosea kosea wanasema sijui huyu ana udumavu. Tangu tumejua udumavu, mtu akikosea unaanza kujiuliza sijui ana udumavu huyu. Sasa tusitengeneze tena kizazi chenye udumavu. Na hilo Mheshimiwa Waziri tunaweza. Lakini tukisimama kwenye kusimamia lishe, tunawapunguzia na walimu wetu kazi ya kupanga vipindi vya kufundisha slow learners. Kwa hili ni jukumu letu. Tuna kazi. Na kwa watoto wetu ambao tunao sasa, mimi ninaomba tukubaliane waheshimiwa, tuwekeze nguvu ya elimu ya lishe kwa watoto. Kwa sababu wao sasa ndio wanakwenda kuwa wazazi. Wakijitambua, hili tatizo tunalolizungumza leo tutakuwa tumelimaliza kama nchi.
Mashuleni walimu sasa hivi ndio wamekuwa wapishi, ndio wamekuwa wanasevu chakula hicho cha shuleni, mashuleni. Hebu mtupe mwongozo ili wapatikane sasa wafanyakazi ambao ni nje ya taaluma ya walimu waweze kufanya hizi kazi kwa tija na kukawa na lishe bora badala tu ya kuwa ni bora chakula katika mashule yetu. Mheshimiwa, mimi nikushukuru kipekee. Tabora wanasema Toronto ya Unyamwezini, utamu mwanzo mwisho. Asali katika hii chakula dawa wanatumia sana sukari, na nilikuwa na madaktari hapa, sukari ina matatizo makubwa. Tabora sisi ndio champion katika uzalishaji wa asali. Tumewaelekeza vyuo vyetu na mashuleni waweke mizinga katika maeneo ambayo wana mashamba, wapande miti ya matunda, lakini sisi tutahakikisha chakula tutakachokitumia katika kuzalisha chakula dawa kwa watoto wa miezi 6 kuendelea tutatumia asali. Nashukuru sana na nashukuru sana kwa kunipa hii nafasi. Asante sana.